Nikwambie kitu tena, unisikize tena kwa umakini, sawa eh?
Sawa sawa.
Mimi ni mtu mzima afu najielewa na nina akili zangu timamu. So unikimbize vile kama mwehu, unachokimbia mimi sikijui ni kitu gani, akati umetoka kufanya starehe zako umemaliza, unanikimbiza mimi kama chizi njiani babani peku peku. Nipe hela yangu niondoke kwanza.
Sasa ndugu yangu, kwani mimi nimekuambia nakurusha? Sasa ni bora ningekamatwa au ni bora ingekuwaje?
Alafu mchezo kuniambia mimi ni ndugu yako wakati mimi na wewe ni mawala tu tumeokotana huko. Mwanzo leo mwisho leo, mimi wewe sio ndugu yangu. Mimi na wewe tumefanya biashara. Biashara tuliofanya tumemaliza. Nipe hela yangu niondoke. Wewe una majanga yako. Majanga yako unataka nikute na mimi?
Sasa wewe ndugu yangu, tumepata raha wote. Tumetoka tu nje, nataka niende kwenye ATM nakimbizwa. Pale ningekupaje hela yako? Mimi siwezi kukudhulumu. Short time si 50,000.
Short time 50,000 ndio. Sawa eh? Mimi sijakataa. Kinachotakiwa hapa wewe utoe muamala, maisha yaendelee. Mimi hapa sitaki maneno mengi.
Nimesha kuleta sehemu salama. Hamna mtu anayetukimbiza, hamna mtu anayejua tumeingia huku. We hela yako utakula. Tena na ukitaka na chakula unapata, ukitaka na vitu gani vyote vipo.
Nisikilize, we una maneno mengi bwana. We una maneno mengi. Kwanza cha kwanza natakiwa unilipe mara mbili. Ile kunisumbua vipi kunikimbiza kama mwehu na kazi nilokufanyia.
Cha kwanza nimekukimbiza kwa sababu nimeona kule ndani una mazoezi. Alafu unaniletea tena mbambamba nyingi.
Mie tena sina mazoezi, utajua mwenyewe, mimi nataka hela yangu.
Sawa, kwani una hela kitu gani bwana? Si tunajenga uhai wa mtu, mtu anakufa tunamfufua na hela zetu, na unakuja kunanilia hapa hivi. Tumeoa, tumehonga mpaka nani huko mabwana harusi wakatuachia wake zao, tukawapa hela za kutosha. Sasa ni wewe ni 50,000.
Wewe usiniletee mimi maneno maneno hapa. Ukileta masiala nitaondoka na utambo lako, sawa eh?
Wee! Hili ni mtambo ni sawa na short time 700.
Nasema nini wewe?
Short time 700 zimelala hapa. 50 50 mara 700. Usilete dharau hapa. Yaani kisa ka short time nikupe mtambo wangu. Haujalogwa wewe.
Sijarogwa eh? Na kweli sijarogwa. Sio shida zangu, shida za kwako mwenyewe. Fanya miamala niondoke mimi.
Shida zako eh? Mimi shida zangu. Wote tumestareheka bwana.
Wewe usini.
Subiri nampigia, si unamtraki?
Ah.
Eh, nampigia aniletee na bodaboda hapo, nampa namba ya siri.
Fanya haraka.
Sawa.
Sitaki umbambamba mimi.
Unanitusi tena, mimi naweza nikaondoka. Basi siondoki. Oya, niaje jamaa wangu?
Wewe ufanye haraka na hiyo simu yako.
Eh,
Sijui anakopa, takuwa anakopa.
uko benki hapo?
Mtoto kike una alivyonichanganya, nilipendeza kiskali.
Oya, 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 oya. Sikiliza mwanangu. Ah, sikiliza kwanza mwanangu. Nimetoka huko sasa hivi kumchapa mtu. Ha, kumchapa mtu. Si unajua kama ile kesi ya juzi mwanangu? Aya, leo ni namba 4. Yaani imezidi mwanangu, imenizidi uwezo yani. Kama ni kuzama ni leo. Mwanangu, unajua nataka ufanyeje? Ah, mwanangu, wewe fanya vyovyote vile uje uniokoe. Nimekimbilia hapa kwako hapa mwenyewe anahisi kama ni kwangu, lakini niko hapa kwako mwanangu. Hamna. Yaani uko barabarani nilipokuwepo, nilipowaza nikaona hamna hela. Nikaamua nianze kutoka nduki nijidai kwamba nafanyaje nakimbizwa. Ah, mwanangu usiniangushe, mwanangu usiniangushe hapa nimetaitiwa alafu limtu lenye lijimama. Mwanangu litaniua. Fanya hivyo mwanangu. Hapa hapa kwako. Wewe fanya mbinu yoyote ile. Una hela? Wewe fanya vyovyote babangu, fanya vyovyote, mimi nitauliwa hapa, hata simu itachukuliwa. Yaani hapa nimejidai kiburi lakini moyo unadunda. Haya, nakuaminia mimi nitakuja kukutoa chochote kitu. Haya. Hapa hapa sasa hivi yani. Popo. Uniletee sasa hivi hapa nyumbani na pikipiki eh. Tena ongeza ongeza, maana kuna watu wananiletea dharau hapa.
Sio dharau, mwambie hivi, kafanya kazi mtoto wa watu na kazi imefanyika, anataka hela yake.
Umwambie ukweli huyo mtu unayempigia hapo simu kwamba kuna mtoto watu kafanya kazi na kazi imefanyika, nimlipe hela yake aende majumbani kwake akatulie.
Kazi gani bwana? Majembe yetu umeacha nyumbani, madaftari umeacha nyumbani, kazi gani bwana?
Fanya mpango tu wa hiyo hela. Mimi yani ninachojuta leo nimekutana na mtu kwanza ni mjanja, alafu anaongea sana. Yaani wewe unaongea kushinda maelezo.
Basi, basi nakupa hela yako. Nani hapa ni
Baba, chini ya ulinzi, chini ya ulinzi, chini ya ulinzi, chini ya ulinzi, chini ya ulinzi.
Babangu.
Baba, ulivyokimbia ukategemea nini? Ukategemea nini ulivyokimbia? Umeingia benki umechukua 20,000. Si unanielewa? Umeenda kupa mbele nyumba umechukua bakuli. Kaka chini. Wewe mwizi tulikuwa tunakutafuta muda mrefu sana. Kaa chini, kaa chini. Yaani sisi tunakaa tunahangaika na wewe, kumbe sisi wewe unafanya mambo yako, unahabarika, unaenda huku, unaenda huku, tunakutafuta. Haya.
Baba.
Ulipeleka wapi zile hela ulizoiba? Ulipeleka wapi? Ulipeleka wapi?
nilienda kununua kiwanja.
Ulienda kununua kiwanja, hela za watu, watu wanaweka benki, wewe unaiba unapeleka unaenda kununua kiwanja. Una akili wewe?
Nisamehe pana, tuwezi kuongea kidogo.
Ongea na nani? Unaenda wapi? Ondoka, ondoka nani? Baba. Baba. Kimaro, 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 unapoelekea utakufa. Zigo lote liko lako lile.
Ah, mwanangu. Unajua ndo mambo yangu.
Ehe, na nikwambie tu vitu vingine unavyokuwa unanipa wewe unajua kabisa unampa mtu gani hizi shughuli zingine za kwa mfano wangenijua kama sio mimi si askari.
Yaani kwanza huko nilikuwa nimeshachoka. Nimekuja hapa tena nakimbia nimechoka. Alafu kama usingenisaidia mimi sijui ningekuwaje.
Sasa ndugu yangu, nipe 5,000 yangu tumalize swala letu.
Ah, 5,000 si tumeanza kwenye kula, twende tule pesa hapo tukakula.
Shamaliza kazi yako. Sasa wewe Kimaro, Kimaro, kwa hiyo ulimwambia
Ndugu, tumekula, tumekunywa, sasa unafikiri mtoto kama lile unaliachaje?
ilikuwa nataka bei gani ile toto?
Kwa nataka 50,000.
Na ukawa huna.
Ah, nataka mtambo wangu. Nikamwambia sasa si short time 7,000.
Kimaro anapenda wewe unapenda mseleleko wewe. Leo kanipe 5,000 yangu hiyo.
Mjini hapa, mjini mjanja.
Baba Kimaro, umenishinda baba.
Lakini umenikubalia.
Uchakula mzigo wewe, mjinga wewe.
Mungu wangu, mkosi gani huu jamani? Ah! Nakosa hela hivi hivi.
Mambo ya maisha mengi.
Kimaro unanichekesha.
Wewe acha cheka.
Yaani unajua wewe ulivyo na unavyokuwa unanipanga mimi nacheka tu basi tu.
Wewe cheka tu leo kwangu.
Mama.
Yani
Ehe.
mmeakanyaga. Kama nyinyi machizi, mimi mwenyewe chizi zaidi yenu. Kama nyinyi wezi, mimi mwenzanu vyeti vyote vya wizi ninavyo. Baba wewe ndio polisi. Polisi unampa bastola shika huyu. Baba naomba hela. Naomba hela yangu.
Mtue, mtue.
Umfyatue nani